Jana Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, aliwachana Yanga mara baada ya chapisho la TFF kuonesha kwamba Yanga hawajasajili hata mchezaji mmoja kwenda kushiriki michuano ya kimataifa yaani CAF. Lakini kwa upande wa Simba pamoja na Singida Fountain Gate, hawa wameshasajili wachezaji wao. Jemedari Said Kazumari aliwachana na habari yake tuliweka jana hapa, lakini leo hii TFF kupitia ukurasa wao rasmi wametoa listi na kusema kwamba Yanga wamesajili wachezaji 21. Jemedari Said Kazumari yeye ameanza kwa kuandika wamestuka na kuendelea hivi: siku moja kabla ya hitimisho ya wiki ya wananchi hapo kesho, shirikisho la soka Tanzania TFF wametoa orodha mpya ya vilabu vinne na majina yaliyosajiliwa kwenye mfumo wa usajili. Baada ya jana TFF kutoa orodha ikionyesha Yanga haijaingiza hata mchezaji mmoja kwenye mfumo wa usajili, leo imekuja na orodha mpya ambayo Yanga imesajili wachezaji 21, Simba 26, Singida 23, Azam 7, kukiwa kumebaki mwezi mmoja kabla ya mashindano ya vilabu Afrika kuanza. Hii ina maana mabingwa wa nchi wamestuka baada ya kuona orodha wana zero, wakaamua kuingiza wachezaji wao wapya na kufika 21 kwa siku moja. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, akitoa taarifa hii mara baada ya chapisho la TFF kuonesha kwamba Yanga wamesajili wachezaji 21. Ni jana tu TFF walichapisha bango kuonesha wachezaji Yanga hawajasajili hata mchezaji mmoja, lakini kwa upande wa Simba wamesajili, kwa upande wa Singida Fountain Gate pamoja na Azam FC. Hivi ni kwa vilabu ambavyo vitawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa yaani CAF, kombe la shirikisho barani Afrika na pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika tutawakilishwa na Yanga pamoja na Simba, lakini kombe la shirikisho barani Afrika tutawakilishwa na Azam pamoja na Singida Fountain Gate.